Uhusiano kati ya mafunzo yanayotolewa vyuoni na mahitaji ya viwanda. Na jambo lililojitokeza dhahiri ni kwamba hapana huo msigano, hapana uwiano. Kwa hivyo vyuo vinafundisha mambo ambayo viwanda na soko la ajira halihitaji. Sasa je, huu mwanya unatokea wapi? Ni kwa sababu hakujawa na ushirikiano kati ya viwanda na vituo au taasisi za ufundishaji, na huo ndo unakuwa mwanzo mzuri. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu vijana tunawapa mafunzo ndiyo, lakini mbona tuna tatizo la ukosefu wa ajira nchini? Ni kwa sababu kwanza hatujawapa mafunzo yanayostahili, na pia hatujawapa mafunzo inavyostahili. Mafunzo yanayostahili na mafunzo inavyostahili. Ndio sababu kukija masala kama haya ya umilisi, mafunzo ya umilisi ama competence based education and training yanakuwa na mafao sana. Kwa taarifa yako, kuna mataifa ambayo kwa mfano tunapozungumza kuhusu ukosefu wa ajira hapa Ujerumani ni 5% tu ya vijana au wananchi ambao hawajaajiriwa. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu wao wameweka msigano na ushirikiano wa karibu kati ya viwanda na taasisi za ufundishaji, hivi kwamba inawezekana mtu akawa katika kiwanda kwa miaka miwili, miaka miwili akawa darasani. Lakini Kenya tunafundisha tu, hata tukimpa mtu nafasi ya kwenda nyanjani kufanya ushirikishi attachment au kujifunza zaidi kwa mafunzo ya nyanjani, tumempa miezi 3. Kwa hiyo miezi 3 mtu hawezi kupata tajriba ya kutosha ya kumwezesha kufanya mambo kivyake kwa kujisimamia na hata kuendesha mitambo ambayo inapatikana katika viwanda hivi.
Kwa hivyo unahitaji muda zaidi labda wa kujifunza. Miezi 3 haitoshi.
Tunahitaji kufumua jinsi tunavyofundisha na kile tunachokifundisha. Ndio mwanzo wenyewe. Jinsi tunavyofundisha ina maana, nitakupa mfano ya mataifa mawili mengine. Nikupe mfano wa Norway. Taifa la Norway, mwanafunzi anapokwenda kusomea kozi ya miaka 4, miaka 2 atakuwa darasani akisoma na miaka 2 atakuwa nyanjani akitekeleza yale anayasoma. Vivyo hivyo kwa Vietnam. Na wamehakikisha kwamba kuna halmashauri, kuna board, advisory boards za industry na training institutions, hivi kwamba hizi taasisi za mafunzo zinashirikiana na wale wanaotoka viwandani kwa ushauri wa kutengeza mtaala, syllabus ama curriculum itakayotumiwa kuwafundisha hawa vijana, na pia baada ya hapo wanashirikiana hata katika kutunga mitihani.